Baada ya kutatua.
Kwa jina mimi naitwa Karimu Suleimani Ngonyani. Kikubwa sisi tulichokuwa tunakihitaji na kukiomba hasa, kwanza kabisa huyu mkuu wa usafirishaji angelitazama jambo hili. Kwanza kabisa katukatia Sumatra na kweli tumekubali kulipa. Isitoshe na Sumatra ambazo ametugea, ametuambia tukae kituo tulichokwepo, tuende sehemu yoyote. Tumelitii hilo jambo. Lakini utofauti wa kulitii hilo jambo kinachotushangaza sasa, wametuzuia sehemu ambaye sisi tunatakiwa kwenda na ameturuhusu yeye kabisa, tunajishangaza sana. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba mkuu wa Sumatra angalia hili jambo. Alafu isitoshe tulikaa naye kikao kuhusiana na hili jambo, tuliitishwa siku fulani, alikuwa anahesabia bajaji ambazo haziandikwa namba vizuri na akahakikisha akasimamia kuhusiana na namba zikae poa. Alitamka tamko moja kwamba alisema kwamba bajaji zifanye kazi katikati ya mji. Tukamuuliza swali, hapo katikati ya mji ni wapi ni wapi? Hebu tueleze tujue. Akazungumzia katikati ya mji, ukienda huko Chai, Miami, Nundu, huko Ramadhani hadi kule Wikichi hospitali ya rufaa, alitamka hivyo. Na sisi tukawa tunafahamu na tunajua kwamba hizo sehemu zote tunatakiwa kwenda, lakini sasa hizi tunashangaa yametokea mabadiliko, tunashindwa yani hapa tuna ile sitofahamu kwamba sisi kwanza tunapigwa vita sio bajaji nani daladala tu. Sisi sasa hizi tunapigwa vita na nani daladala na bodaboda. Kwa mfano mimi siku moja mimi bajaji yangu ni ya kituo CCM. CCM si mnaifahamu jamani ilipo? CCM pale. Nishawahi kutoka na bajaji hapa naenda kupaki pale CCM, wale wa bodaboda wananipiga vita, toka bwana, hiki sio kituo chako. Wananipiga vita. Kwa hiyo sisi wenyewe yani sisi tunashindwa kwamba tufanyeje, unakuta muda wote tunasumbuliwa huku mara twende huku mara twende huku, tunashindwa kuelewa. Wametuambia tukae CCM, wale wa bodaboda wameungana na daladala. Siku moja nimeenda pale, nimetoka pale CCM nimepata abiria kwenda Kibena. Kibena nimepeleka abiria Kibena pale. Pale Kibena nataka nipakie abiria kuja huku, wale wa bodaboda wameshikamana na daladala, wanasema kwamba hapa nyinyi hamruhusiwi kupakia hiki kituo cha bodaboda na daladala. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo sisi tupo kwenye heng heng, yani kwamba hatuwezi kukaa kwenye kituo ambacho kiko sahihi. Kila tunapokaa adui yupo.
Shida kubwa ni kwamba bajaji sisi tumepewa vituo, na sehemu kubwa ya vituo ambavyo tumepewa ni kama kukodisha. Bajaji haitoki kwenye kituo bila abiria. Unapopata abiria tunazuiliwa kwamba usivuke Kibena, na wale abiria ndio wanaenda Kibena. Sasa inakuwa ni ngumu, na sehemu kubwa kituo kinacholeta shida ni kile cha sokoni. Abiria wanaopatikana pale wanaenda Ramadhani au Kibena.
Leo asubuhi nimepigiwa simu na jeshi la polisi fike niripoti pale kituoni kwa ajili ya kuangalia ufumbuzi ni namna gani hizi changamoto za barabarani ambazo tunakutana nazo sisi wa bajaji, namna gani wanaweza kuzitatua. Walikuwa wamewaita watu wa TARURA, wamewaita watu wa LATRA pamoja na afisa biashara na ngazi zingine husika. Wakawa wameomba tukakague hii barabara ya Mabatini ambayo inapita Kigamboni inaenda moja kwa moja Ramadhani. Kwa hiyo tumeenda tumekagua ile njia, lengo lao kubwa ilikuwa kwamba kama ina uwezekano ile barabara isafishwe, isembuliwe, iwekwe vizuri kwa ajili ya kupita bajaji. Lakini bado tumefika tumekagua maeneo yale, tumeona si rafiki, madaraja yale ni ambao, alafu muda wote yanaonekana tu yanaweza kakatika. Kwa hiyo tukasema itakuwa ni vibaya kwa utumiaji wa bajaji pamoja na abiria, tunaweza tukatengeneza madhara makubwa zaidi tofauti na vile ambavyo tunavyopita barabara kuu. Kwa hiyo ile barabara wote kwa pamoja tulivyoiona tumeona haifai. Kwa hiyo tumerudi tena ofisi ya RPC pale tumemwelekeza. Baada ya kumwelekeza sasa basi tumekaa naye pale, ametoa ushauri, amemuomba OCD tukutane na madereva wote tupeane elimu, alafu huku tukiendelea kutafuta ufumbuzi wa namna ya usafirishaji wa bajaji kuelekea Kibena na Ramadhani. Kwa hiyo hapa tulipo ndio tunakusanyika ili tuweze kupeana mawili matatu kwa ajili ya hilo. Madereva walio wengi wanapokuwa kwenye vituo vyao, asilimia kubwa ya abiria wanaelekea kule ambako wamezuiliwa. Asilimia kubwa. Kwa hiyo wakitafakari hata wao pia, kwa sababu tayari wapo kwa ajili ya kutafuta riziki. Sasa wanapokutana na riziki tena afu wanakuta riziki yenyewe inakuwa sio riziki, ndio maana unakuta wanataharuki.
Cha msingi ni kwamba jambo hili linahitaji mazungumzo. Kama kuna hatari katika mlima huu na wametoa vibali huko, tutafute plani B ya kuwatafutia njia ya kupita ambayo itawahusisha bajaji peke yao.
Na hii ndio tumelifanya. Na leo asubuhi, kwa sababu tumeona habari hizi hazitawafikia, walikuja bajaji kama 18. Wote waliwekwa pale, niliongea mimi mwenyewe, nimewaelekeza na tumetoka kwenda kuangalia barabara na daraja linajengwa sehemu za Mabatini kutokea Ramadhani. Barabara hiyo tumeikuta bado haijamalizika na barabara hiyo si salama zaidi. Lakini kuna watu wa LATRA tulikuwa nao, mainjinia, tumejaribu kuongea nao na tumewaelekeza kuwa jamani, hawa watu wanahitaji kufanya kazi. Hivi vyombo wamenunua na biashara zao zimeruhusiwa kisheria. Na kama zimeruhusiwa kisheria, tunachotaka kuzingatia ni kwamba hawa watu wafanye biashara pasipo kugombana na wengine. Na kitu cha msingi tunataka tusimamie tu hizo leseni wanazozitoa, wazitoe kwa kuangalia maeneo. Tusiwe kama tunatoa leseni bila kuangalia maeneo. Waangalie maeneo, hayatakuwa na mgongano, hayatakuwa na hali ya hatari kwa hao bajaji. Lakini cha msingi ni kwamba nyinyi muangalie wenyewe. Hali kama hii hatuipendelei. Na sasa hivi tunafanya utaratibu, watu wote watafanya tu biashara, tutaangalia ni wapi wanastahili kupita, na tusiwe tunakaa ofisini tu tunaandika tu eti iende sehemu fulani bila kuwa na uhakika wowote. Na ikiwezekana kama kuna nyaraka za namna hiyo, huyo kiongozi anaandika vitu vya namna hiyo atuandikie tuone. Tuone wote. Hapo ndio tutaangalia kuna mambo yanatosha ama hayatoshi. Ndugu zetu Waislamu wako katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani karimu. Mpaka sasa hivi naona inafikia mwishoni mwishoni mwezi wa Ramadhani kumalizika. Na mpaka sasa hivi wako chungu cha 29, na kinachofuata baadaye ni sikukuu ya Idi, Idi al-Fitr. Na hii Idi huwa inaambatana na matukio mengi. Matukio mojawapo ni pamoja na waumini kwenda kwenye nyumba za ibada, na baada ya nyumba za ibada kuna watu wanasherekea kwa namna tofauti tofauti. Sisi tunapenda kuhakikishia wananchi wa Njombe mkoa wetu uko salama, na tunawasihi ama tunawataka ndugu zetu Waislamu ambapo sikukuu inapofika wawe ni watu ambao watumie utaratibu wa kumwenzi Mwenyezi Mungu kama walivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Pasiwepo na uhalifu wa aina yoyote siku ya sikukuu, na waendelee na kusherekea pasipokuwa na wasiwasi wote. Tunawasihi kwanza na kuhakikishia kuwa usalama upo. Usalama uko nyumba za ibada, usalama uko nyumba za wanazoishi, usalama uko barabarani, usalama uko sehemu zote za starehe. Na usalama wenyewe tumejipanga kama ifuatavyo. Kwa maeneo wanayoishi watu kutakuwa na doria mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti. Tutatumia magari, miguu na pikipiki. Na isitoshe wananchi katika nyumba wanazoishi wahakikishe wasiondoke wote, awepo mtu hata mmoja kwa ajili ya kuangalia usalama wa hizo nyumba. Na pia tunawasihi ndugu zetu wanaotumia vyombo vya moto wafuate sheria za usalama barabarani na kanuni zake. Tusiweze kuwa siku ya sikukuu hiyo ni siku ya majanga kwa watu wengine. Na majanga haya ni kwa mfano ajali zinaweza zikasababishwa. Ajali nyingi zinasababishwa na wanadamu. Tunawasihi madereva wasio walevi, tunawasihi madereva wafuate alama za barabarani, tunawasihi madereva kutotumia barabara ovyo. Alama za barabarani ni pamoja na vivuko, watavuka watoto wadogo, na barabara zitatumiwa na watu ambao ni wadogo na watu wengine watakuwa wengi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba sheria zifuatwe. Utii wa sheria bila shuruti ni kitu muhimu sana kwa siku ya sikukuu kama hii ambao watu wengi wanapenda kutembea.